Februari 20, 2022 inaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy pamoja na Billnass. Hii ni baada ya wawili hao leo hii kutambulishana kwa wazazi kabisa. Unajua wawili hao wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na mahusiano yao yalikuwa yanajulikana kwenye mitandao na kwenye mashabiki pia, na kwa mashabiki pia, lakini officially kwa wazazi yalikuwa hayajafika. Though kuna tukio ambalo lilikuwa limetokea la uvalishaji pete, tunaweza kusema kwamba ni pete ya mchongo ambayo ilifanyika ni mwaka jana kwenye show ya Homa ambayo inaandaliwa na TVE. So Billnass alimvalisha pete pale Nandy, lakini hata wazazi wa Nandy walipokuwa wanaulizwa kuhusiana na hilo, design kama walikuwa wanamkataa hivi Billnass, na watu wakawa wanashindwa kuelewa ni kwa nini wazazi hawa wanamkataa Billnass. Na yote kwa yote leo tumepata jibu, kwa sababu leo ile pete halali kabisa imeweza kutolewa. Billnass amemvalisha pete Nandy mbele ya wazazi kama vile ambavyo taratibu zinasema. Huwezi ukavalishana pete kimchongo mchongo tu na watu ambao pengine hawahusiki kabisa na familia husika. So leo hii huko Mlandizi nyumbani kwa kina Nandy, Billnass amemvalisha pete ya uchumba mpenzi wake Nandy. Ukiachilia mbali hilo, Billnass pia ametoa mahari leo hii kwa bidada huyo anayefahamika kwa jina la Fausta aka Nandy, baada ya kupitia ups and down kwenye mahusiano yao. Mengi sana wameyapitia wawili hawa, na mwisho wa siku wanaenda kutambulishana kwa wazazi. Hii ni good news sana kwa wapenzi wa kapo hii, kwa sababu wengi walikuwa wanatamani kuona hata stage hii pia kufikia. Japokuwa walifarijika kuona ile stage ya kwenye jukwaa, lakini wengi walitamani kuona jambo hili likiwa official, na leo hii mbele ya wazazi wa pande zote mbili wameweza kukabidhiana au kutambulishana, kujuana, kufahamiana. Bwana, mimi naitwa mjomba wa Nandy, au mimi naitwa mjomba wa Billnass, mimi ni mzazi wa Billnass, mimi ni mzazi wa Nandy. Yani familia zimekaa kwa pamoja, zimeweza kufurahia na kujumuika pamoja na kuwatambua vijana hao official kwamba wapo kwenye mahusiano. Yes. Familia Nandy kwa namfahamu Billnass kama ni mtu wa Nandy, lakini wanamfahamu kwa kwenye mitandao, ila official walikuwa hawamtambui. Yes, kiutaratibu wa Kiafrika walikuwa hawamtambui kabisa, na leo hii ametambulika rasmi. Hivyo hata mtu ukienda kupeleka pale posta sasa hivi ni kazi bure. Nikujuze tu kwamba mahari ya kumngoa Nandy kwa familia ya Mfinanga, Billnass imemlazimu kutoa shilingi milioni 10 za Kitanzania. Hiyo ni mahari ya Nandy ambayo ametoa Billnass. Lakini pia gharama nyingine ambayo Billnass ameingia ni pamoja na pete. Hiyo pete ambayo amemvalisha Nandy leo ni pete ambayo imegharimu shilingi za Kitanzania milioni 8. So milioni 18 cash zimepotea katika tukio la leo. Acha masuala mengine ya maandalizi, si vitu vingine japokuwa vinafanywa na upande wa Nandy, japokuwa kwa upande wa Billnass pia najua kuna gharama ambazo atakuwa amezitoa. Kuna crew ambayo Billnass ameenda nayo leo, magari ya kifahari, hajaenda kinyonge kabisa Billnass leo. Rick Media by the way tulikuwa tunatoa update hizo kuhusiana na tukio hilo zima, jinsi ambavyo ilikuwa kule. Paparazi wetu alikuwepo kule pia anatupa update kwamba nini ambacho kinaendelea, wanafanya nini sasa hivi, na video tulikuwa nazo. Wale ambao watufuatilia kupitia akaunti yetu ya mtandao wa kijamii wa Instagram wamekutana na videos mbalimbali ambazo zinatoka katika tukio hilo la uvalishaji pete, lakini pia utoaji wa posa kwa Nandy. Yes, unaweza kucheki hapa baadhi ya vipande vya videos jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Kwa ufupi tu, hali ilikuwa vipi mpaka mwisho wa siku wameweza kukamilisha jambo hilo. Then you can drop your comment hapa chini kumpongeza Billnass, kumpongeza Nandy pia kwa kuweza kufikia hatua hii, na tuwaombee pia kwa sababu hatua inayofuata ni ndoa, kuhalalisha sasa kidini na mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa wanadamu wameshamaliza, upande wa familia inakuwaje kwenye upande wa Mwenyezi Mungu pia inabidi waende wakahalalishe mahusiano yao hivyo, au sio? Mimi ni Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.